Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number. Yes. Aha. Let me pin this number. I always share my number at the beginning of my show because I want to protect my fans from scammers. Yeah. So where are you getting me from? Unanipata ukiwa wapi? Naona watu wameingia. Let me know where you are getting me from. I did this video yesterday. It was a live show on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I told you this time round huwa naanzanga story kutoka YouTube nikikuja Facebook. Huwa najaribu, I'm just trying my best to create awareness, and people should understand that this awareness we are creating inasaidia watu wengi sana. Na saizi what I'm targeting right now is hii mambo ya direct hire. Kuna video nilikuwa nimepost last time, msichana mwingine alikuja pale TikTok akacomment akasema, "I want you to help me expose Kemboi fulani alinidanganya nikaenda Saudi Arabia, kumbe walikuwa wanataka kafara." That is the reason I have decided to come here tuweze kufunzana through that story. This lady, huyu mwanadada aliniambia niweze kutaja jina lake na niweze kutaja jina la mshukiwa so that ataweza kushare na hata familia ya mshukiwa na mshukiwa mwenyewe amuonyeshe kuwa whatever they were doing in darkness, it is coming to the light. Hello? Yes. Yes. Niko live. Niko live. Nilitoka ndio nimerudi saa hii, hata sasa huku nitafuta hiyo masaa. Ngoja nimalize in the next 1 hour. Nitakuwa nimemaliza. Okay. Yeah. So guys, sasa nataka tufunzane. I want us tufunzane. Betty Okuku anasema following keenly in abroad. Karibu sana Betty. These are two ladies. Mmoja anaitwa Emma. Emma ndio Kemboi, ako pale Saudi Arabia. There is a reason why nina specify. Watu wasiseme ati oh, unachukia makemboi. Hapana, Kemboi ni mtu yeyote, ni kama ni mtu yeyote amejipata kwa ile situation. So nikisema hivyo there is a reason why ninajaribu kuelezea hii kitu, because I know watu wataingia kwa mikono ya huyo msichana. Sasa Priska ni msichana alikuwa Kenya hapa, hakuwa na kazi. Mwari anasema we si kuna mambo haki. Na ninawaambia nitakuwa nasoma comments. So wale wenye wako na haraka mtaenda muwatch because nimepeana link, but nitasoma comments pia. This is the only way I interact with my fans, nikipeana story. Sasa Priska ni msichana alikuwa Kenya, sio msichana mdogo, ni mama ya mtoto mmoja, alikuwa ameolewa, walikuwa na bibi bwana na mtoto. Emma ni rafiki yake ambaye ako pale Saudi Arabia, anafanya kazi kwa nyumba ya Mwarabu, ni Kemboi lakini anafanya kazi ndani ile ya nyumba kama maid tu wa kawaida. Okay? So Priska akatafuta Emma. I know Emma, she is my fan, eh? Na yeye ndio mshukiwa sasa, hiyo ndio alifanya hiyo maneno. She will see this video by the way.
Akileta kujua sana ndio nitakuja na picha yake hapa. I want her to stop what she is doing. That is why I've been forced to mention the names. So Emma, Priska akaambia Emma, nisaidie punch. Nisaidie 500 ninunulie mtoto. Kuna kitu alikuwa anataka kununulia mtoto ya shule. Because the lady shared all the chats how it started. Akamtumia, akamwambia leta namba, akamwekea 500. Emma ni mwenye ako Saudi Arabia, so yeye ako job. Priska ako Kenya, hana kazi, maisha imemchapa, ameomba. Alikuja but alikuwa ahosia kumaliza story. Oh, kama ulimuona ni sawa, but mimi sasa vile amenieleza niko hapa. Mimi niliambia watu if you can't speak for yourself, I will just speak it for you. It took us around 3 hours akinielezea hiyo story. So akasema nani akamtumia 500, then akamwambia unaweza kuja kazi. This lady Priska akasema unaweza kuja kazi. So Emma akamwambia ninaweza kukuconnectia ukuje ufanye kazi hapa kwangu, wanataka mfanyikazi. So ule akasema ama Saudi sasa tutafanya aje? Akamwambia nitaambia boss wangu akutafutie visa, kila kitu atakuorganizia, ni masongo, utakuja. Ule akabeba imani kuwa Mungu amesikia kilio changu. Like unajua watu pia ndoa inachanganya watu kidogo, na pia kama hakuna mapato mazuri bado utaona ndoa yako ni mbaya. So huyu msichana hakuchoka na ndoa yake, lakini ile mapato ndio ilikuwa kidogo, akaamua kuwa aende atafute. Sasa amepata kazi yenye direct. Unajua saizi watu kupata kazi ni ngumu, unaambiwa ngoja ngoja ngoja. So yeye hakuenda hata training. Sasa Emma akamwambia niko na agent Nairobi, nitakuconnect. Kumaanisha kuna watu wanaconnectiwa, wako connected na watu Saudi Arabia. Unapata kuna makemboi wako Saudi Arabia wanajuana na agents. Unaweza ongea akuconnect direct uende kufanya kazi. So that is what happened to Priska. Priska akaconnectiwa direct, akaenda kufanya kazi Saudi Arabia, wakamtafutia hadi passport. So si akaenda. But huyu Emma alikuwa ameambiwa alete msichana wake. And I want to remind you kuwa Emma amekaa hapo 3 years, but alikuwa anaambia huyu ndiye anaenda kumaliza mwaka. Alikuwa amekaa Saudi Arabia, this is the third year, anaenda kumaliza 3 years, aanze the fourth year. So akaambia huyu msichana, niko na mwaka wa kwanza, but utakuja tufanye kazi, na ukikuja hapa sisitiza kuambia hao watu wewe ni sister yangu, because hii familia niko, it is a polygamous family, na wao wanajua tu wa sisters, wewe ni wa different mother but we share the same father. So huyu akakuja na hiyo idea tu ya kusema mimi ni sister yangu. So walikuwa wanajua Emma ni sister ya Priska, but huyu Emma ameslim tayari na ni kama ameolewa na Waititu wa hiyo nyumba, kwa sababu Waititu wa hiyo nyumba walidivorce na bibi yake akaenda. By the way, wa Kenya saa zingine tunajileteanga shida zenye hatuelewi zinaanzianga wapi. So huyu msichana like ni Waiguru kwa hiyo nyumba, Waiguru in brackets kwa hiyo nyumba. So wakati Priska alifika akapelekwa kwa kijana. Sasa kumbe kwa AC, air conditioner hizi za AC watu wanazijua. Kumbe walikuwa wanamwekea kitu inakaa kama gas. Akienda kwa hiyo room alikuwa ana inhale hiyo kitu. Like hakuwa anaelewa, but alikuja kurealize later. I'm going to tell you how I realize aje, because hiyo story yake ni mrefu. I'm just trying kujaribu kuipanga vile alikuwa amenieleza. Kama nitakuwa nimesahau utaona tu kwa link watch. So akawa anaanza ku lose memory. Huyu msichana akawa ana lose memory. Like anaweza wekelea kikombe hapa na hawezi kumbuka kiko wapi. Wakimuona ameanza kuchanganyikiwa wanamwambia ama you go and sleep with your sister. Like sasa anaenda sleep over, sasa sleep over kwa Waiguru Mkenya. Wanaenda wanalala na Emma. So wakilala na Emma anaona kama anaanza kuchangamuka, wanapiga story, wanapiga story. Emma akamwambia unajua hapa mimi naendanga off Friday, Saturday, alafu naendanga 2 days narudi Sunday. So tutakuwa tunatoka na wewe.
Juu sasa yeye alikuwa ni Kemboi, alikuwa na nyumba yake, so alikuwa anamwambia tutakuwa tunatoka na wewe. But sasa alikuwa anamwambia, alijifanya kuwa ame download app, like dating app. Anamwambia hii dating app nimepata mtu hapa, tunaweza enda atuchangamshe. Like sasa waende tu kwa maboyfriend, like sasa amepata boyfriend. Alikuwa anamdanganyililia tu like sasa ni boyfriend but ni Mnigeria, walikuwa wanajuana, so alikuwa amesema sister yake atatoka Kenya tayari. Sasa alikuwa amemconnect. Kumbuka tu huyu ni kusema tu ameolewa hapa, lakini hakuna kuolewa, ameolewa, ni biashara wanaendelea na huyu Waititu wa hii nyumba. Kuna watu wasichana kwa hiyo nyumba wawili na wafanyi kazi, lakini hao watu wako na pesa vile huyo msichana alikuwa anaeleza. Sasa Emma akawa akamwambia sasa tutakuwa tunaenda na wewe hiyo ya off day. So walikuwa wanatoka wawili wanaenda, lakini Emma alikuwa ananunulia Priska panti. Alikuwa anamnunulia panti avae, anamwambia asivae yoyote, so alikuwa anampatia zenye amenunua specific, anamwambia hii ndio utavaa tukienda. By the way, I want people to listen to this because unaweza kujipata kwa situation kama hii ya Priska. So anasisitiza, anamwambia huwezi kuvaa yako, so anampea ile yenye ajui kama alikuwa anafanyia nini hiyo panti. So akifika pale, huyo mwanamke Priska anasema yeye hajawahi, sio mtu ako easy hivyo, like unapatana tu na mwanaume na unalala na yeye na mjuani. Like Emma vile alimpeleka kwa au wa Nigeria, Emma akakuwa na Nigeria mmoja na huyu mwingine Priska akakuwa akampea Mnigeria mwingine. So wakienda hapo lazima avae hizo nguo zenye amemnunulia. So wakifika pale wanaanza kucheza game ya kitandani. Wana record Priska. I think she's going to ata accept tu kuongea because bado ako under therapy. She just requested me like mom, you can share the story. I want the world to know what is happening. Not everybody anaweza kukuambia kuna kazi na uanze safari. So walikuwa wanachukua video akiambia ule mwanaume Mnigeria nakupenda, nakupenda. Unajua huyu ni mtu amechanganyikiwa kivyake vile anajieleza. Then sasa hiyo video Emma anachukua hiyo video anatumia bwana ya Priska nyumbani. Anamwambia ona huyu sio bibi uko na yeye. But alikuwa na intention ya kumharibia kila mahali so that wakimalizana na yeye hata bwana yake asiwe na shughuli ya kumfuatilia. So wakichat chat na ule mu Nigeria, Emma anatumana message nyumbani kwa sasa huyo bwana yake akaanza kukosana. Hiyo nilikuwa foundation ya kumkosanisha sasa na bwana yake kabisa, wawachane kwenda huko. Sasa ikafika huyu msichana akaona kama analemewa kiakili, akaambiwa tutakupeleka hospitali. Yeye hakuwa anajielewa, by the way alikuwa anazimia. So wakati aliambiwa anapelekwa hospitali, like aligonjeka akazimia, akajipata kwa hospitali yenye ni bulbs zinawaka. Ati sauti imepotea? Mnanisikia? Ati bulbs zinawaka blue, red, inakaa kama ni club. Ati sasa hapo ndio hospitali penye walimpeleka. Like akizimia tu yeye anajipata kwa hiyo hospitali vile alikuwa anaeleza. Sasa akakuja akaambia, sauti yangu imepotea ama tuko pamoja? Iko sawa? Okay. Thank you. Betty, angalia yako. Sasa huyu msichana akawa anachanganyikiwa. Sasa vile kuna wakati mmoja sasa alitolewa hospitali, walikuwa wanampeleka frequently. Sasa ndio akakuja akaanza kugain fahamu kidogo, akaambia Emma, mimi sioni nikiendelea kufanya kazi hapa. Akamwambia kwa nini? Mbona usifanye kazi hapa? Unajua bosi wangu alitumia pesa ngapi kukuleta? Like sasa Emma ameanza kukua mkali sasa. Anamwambia unajua bosi wangu alitumia pesa ngapi kukuleta? Utaniharibia. Na unajua watu wanajua wewe ni sister yangu. Wewe unataka kuniharibia kwa nini? Sasa Emma akaanza kukua mkali. And then huyo demu akisema Mungu wangu nisaidie. By the way, wale watu wa Catholic, tembea tu na rosary yako. I think hii rosary ndio imesaidia huyu Emma. Isiwe ati ni nini, kila mtu ndio we are serving the same God. But sasa Emma hii rosary, nani Priska hii rosary imemsaidia. Emma alikuwa anamwambia atoe hii rosary na asiwahi taja jina lolote mambo ya Yesu, God, asiwahi taja kitu kama hiyo.
Sasa Emma akaanza kukua mkali. By the way, Emma, I hope you are watching me because this video lazima tutashare nayo, na because she's also planning now to bring the step sister because what they wanted to do to this girl, it didn't happen. Sasa huyu msichana alikuja akaamua kuenda polisi mwenyewe, akasema anataka kurudi nyumbani. Like akaenda kuweka kesi, sijui Mungu wake alimguide aje, but vile alifika polisi bado munielewe tu, bado ako kwa healing process because alishapelekwa hadi kwa mawazimu, wakaanza kusema amekuwa wazimu, wakaanza kumpea dawa za wazimu. So ni huyu ni mtu amegain conscious, anaendelea kujieleza, but atakuwa sawa. She's still under therapy because ninajua kuna watu wako deportation waliona huyo msichana wakaanza, akifika deportation watu walimkataa, akapelekwa kwa block 7 ya watu wenye wamechizi na alikuwa sawa. So wakati alienda polisi akajieleza, akasema yeye anataka kurudi nyumbani, bosi wake akaitwa, like ikawa ni kama ameandikiwa kesi juu hajamchukua kwa process mzuri. Remember alimleta direct, na kuna agents wanashirikiana Nairobi. I'm going to reveal the name of the agents because hizi ni biashara zenye zinafanyika za giza, na vitu kama hizi zikifanyika, unajua mtu kama huyu hakuna mtu alimuona kwa training, hakuna hakuonekana kwa training yoyote. Ni mtu alitoka nyumbani akatafutiwa passport na boss, akasafirishwa na agent without following the right procedures. Hizi training zinasaidia because unajua mtu anaweza sema tulikuwa na Lucky Mum training mahali fulani, but sasa huyu hakuna mtu anamjua, ni mtu mwenye anamjua ni huyu Emma peke yake. So ikawa like ni kama kesi imewekwa polisi, akaambiwa sasa akae kwanza, atatafutiwa exit, kitu kama hiyo. Emma akakuja akamwambia Priska, unajua sio vizuri, enda utoe ile kesi polisi, utarudishwa nyumbani. Like akakuja akamconvince, akamwambia unajua bosi wangu sio mbaya, kitu unaweza fanya, unaweza toa hiyo kesi polisi, wewe urudishwe tu nyumbani na hakuna kitu itakufanyikia. Like akamconvince kabisa, akamconvince hadi kesi ikatolewa polisi. So kukuja kuangalia kwa simu ya, unajua sasa sahii ako na conscious, amegain conscious, ako sawa, kuna vitu anaonaona. Amepata Emma ana chat na ule boss wake, anamwambia this is not your real sister, this is not your sister, this we are not going to make on this one. Like sasa zile vile walikuwa na chat, anamwambia huyu msichana ametufail, and then ni mtu wa maombi. Hiyo tu ndio ilikuwa inamsaidia tu, na ni mtu wa maombi. Sasa akakasirikia Emma, like Emma akasema now what I'll do, I'm going to bring my other sister. Like now for real, for real, as we speak right now, Emma is planning to bring now the step sister. And then kumbe hao wa Nigeria, huyu boss wa Emma ni watu wote wanaongea lugha moja, wanafanya biashara za giza. We have to speak the truth, either itusaidie ama itumalize, so that watu wafunguke macho. So ikafika siku wakaamua sasa tutakupeleka deportation. Emma akakuwa mkali, asa akaanza kukua enemy ya huyu Priska. Akamwambia umeniharibia vitu mingi sana. Umeniharibia hasa akaanza kumtusi hata hakulipwa. Then wakaita Nigeria mmoja ule mwenye walikuwa wamempatia akampeleka deportation. So vile alifika deportation, Emma akampigia simu akamwambia unakumbuka nani alikuleta deportation? Ndio akasema si ni fulani fulani. That is how Emma aliblock huyo msichana. But huyo msichana alisema kuna vitu mingi alikuwa ameona, wanaongelelea mambo ya kidney, wanaongelelea mambo ya damu kwa simu ya Emma. So huyu msichana aliweza kupata namba ya sister ya Emma kwa simu ya Emma na akaweka hiyo namba. Kuna watu wako werevu by the way, na huyo ni msichana, ni mtu amesoma, ni mtu amesoma by the way, alikuwa ananielezea mpaka nikasema wa sasa alisema sasa Emma akamwambia ataleta sister yake, so ikabidi sasa Priska apige ile namba ya sister yake amuulize kama kuna mpango yote ya kuenda Saudi Arabia. Ndio akamwambia sister yake anamconnect kwa bosi wake, ako salama, penye wanafanya kazi wako sawa. So akaniambia like mom, mimi nitakueleza, nitakupea kila kitu, hata hizo, hata picha, hata zile video zenye Emma alikuwa anatumia bwana ya yule msichana, alinitumia vitu zote. Akaniambia like mom, mimi ninakuambia kutoka kwa roho yangu kwa sababu ninajua kuna watu wanafanya biashara zenye hazieleweki. Kwa sababu hakuna vile alikuwa anamuuliza mbona sasa uliamua kuslim? Akamwambia juu yeye ameshaolewa na huyu mzee, walidivorce na bibi yake. So kuna watu wengine saa zingine wanabebewa akili. Sometimes mi naambia wazazi ama wale watu wenye wanafanya kazi Gulf, Tuombeane mema. Kama unaona msichana wako anafanya kazi Gulf, kijana wako anafanya kazi Gulf, you might not know what they are going through. Huwezi jua mtu amejiingiza kwa grupu gani. Like Emma amekita mizizi kwa huyu mzee, yeye ndio kuongea kwa hiyo boma, like ameolewa tu, kuolewa in quotes, because they are doing business together with these two Nigerian men, Emma na saizi Emma ataongezwa mamlaka akileta huyo sister yake sasa, because they want something, lazima sacrifice mtu wao mmoja. Na sasa vile ule hakuwa na sister yake na alikuwa mtu wa maombi, aliwashinda. Unaona, wakampeleka kwanza kwa mawazimu. Kufika deportation watu walikuwa wanamkataa, wanasema anakaa kama seven cats. I don't know, sijui kama ni hajapona vizuri, but that is what she went through in deportation, mpaka akasema hiyo deportation haikuwa inakalika. But finally she managed to get home, ako nyumbani, ako under therapy. Na alinitafuta kweli, akanieleza hiyo story yote, akaniambia like, "Mom, usinyamaze. Yes, mention my name, no problem. Ongea na ongea." My friend mwenye alinipeleka anaitwa Emma. I'm concealing the second name because ninajua kuna wazazi wako hapa hivi. And huyu mwingine mwenye alifanyiwa hizo mambo anaitwa Priska, na ninasikia alikuwa kwa show fulani, but mimi sijamuona because I assume that she approached me and trusted me with her story. Akaniambia like, "Mom, you can share with the people, ambia watu kama mtu anaenda Saudi Arabia, you follow the right procedure." Ukisikia watu wanaenda training, sasa ndio importance ya training, sasa hapo ndio inaingia, because hata nyinyi mnaonanga sometimes mtu akiwa na shida, saa zingine ajui agency yake, lakini akikuja na picha yake nikiweka hapa kwa mtandao, mtu anasema like, "Ma'am, huyu tulikuwa na yeye training, huyu tulikuwa na yeye training." Kutrace other agent wa huyo mtu inakuwa rahisi. But sasa huyu unaona huyu aliconnectiwa na agent ya magendo yenye wanafanya biashara na Emma, kumaanisha ni watu wengi wanafanya hizi biashara direct. Kuna agents anakusimamia direct, analipwa yake, anamalizana, hataki kujua ni nini itakufanyikia huko mbele. So this lady alienda akiwa salama, akifikiria anaenda kutafutia mtoto, amerudi kama ako mentally disturbed. Unaona, sahii ako mentally disturbed, ana most of the time huwa analala na anasema tu amechange location kwa sababu anaona kama watu wanamfuata kila saa. So hizi stories, even if we are sharing it also, even if the Luck Mom also is sharing it, I'm just naambia watu tu tuombeane mema. Aha, huyu alisema alikuwa hosia kumaliza kuongea na phone yake ilikuwa low battery. Oh, so you heard the story, because hakuniambia kama alikuwa kwa show, but we just talked with her yesterday, akanielezea about 3 hours. Ilikuwa ni story mrefu na amenitumia evidence na amenitumia tangu uanze na Emma, vile walianzia na vile Emma alimblock. But I'm also going to make sure that I've talked to the sister. Me, I don't care what will happen next, but I will talk to the sister. It is good kama unasikia mtu wenu, this is what is happening, why are you keeping quiet? Yes, tumeona hizo vituko zenye amefanyia huyo msichana mwenzake. Ule alikuwa anamwomba. By the way, ukiwa na shida sio kila mtu, sio huwezi jua mwenye utakuwa unaambia shida yako kama ako mzuri ama ako mbaya. So the hii 500 alitumiwa ndio ili change mind yake, by the way. Vile naona, kwa sababu aliona huyu ni msichana si mzuri. Amenitumia 500, ilikuwa nataka kununulia mtoto kitu ya shule, and then saizi ameniambia atanitafutia kazi. I think ile blow mind yake vile alitumiwa hiyo 500. Things are not easy. Things are not easy na wale watu wenye hawana kazi. Yes, uko desperate. Follow the right procedure. That is what I'm telling people every day. Mi naambianga watu kwa sababu ninajua how important it is kufuata the right procedure kama unataka hiyo kazi, because wale maagent hata wakijificha, so long as kuna watu mlijuana na wao. Hii training ni kuwafanya mjuane na watu, mupeane hopes. Na huyu unajua alikuwa ameenda akiwa amenyamaza, ni bwana yake alikuwa anajua ameenda, na ule bwana yake alikuwa ako na nini, tangu arudi tena, aliniambia tangu arudi nyumbani, tangu avae hizo panti za huyo msichana hajawahi tamani story na bwana yake. Ndio wako tu, lakini hajawahi tamani hiyo story na bwana yake. So I don't know what happened, sijui ni nini ilifanyika, but she's still under therapy. Na mimi nataka kuambia watu wa the Luck Mom family, let us pray for her.
Pia tuombee masista zetu wenye wako Gulf. Kuna watu wenye wanaingianga kwa giza tu, mtu unakubali unaingizwa kwa system yenye huwezi elewa ni ya nini. Let us be careful, by the way. Let us be careful. Mimi, I'm just sharing this information and I feel good because people are trusting me with their stories. They feel like I can deliver. I think I've just shared. Huyu Vicky anasema aliwatch hiyo story, huyo msichana akijieleza. But mimi I'm not aware, at least somebody mwenye hakusikiza hiyo story na amesikia kutoka kwa The Lucky Mum. If there is something I forgot, I don't know, but you can follow the link and check out kama kuna kitu nilisahau. Juu si ati ni kitu nimeandika chini, it is a story ambayo nilikuwa napewa na nikaona I'll have to share with the Lucky Mum family. Kumbe kuna watu wanyama huku Saudi. Mungu ni mwaminifu ukimtegemea pekee. Amina, amina. Hadi kuna mwenye alisema hizi gift zao zina blow mind ukipotea. Yeah, ehe. Like wale unapata uko na rosari yako, alafu unaambiwa toa, unapewa chain. Chain hata inakufanya unasahau jina lako, unasahau hata familia yako. Baadaye ndio unaweza kuwa unapenda mapambo, lakini saa zingine it is good you stand on your ground. Kumbuka ulikuja kama shingo haina mapambo. Sio lazima uweke chain kwa shingo yako, sio lazima uweke pete kwa mkono yako. Hizi ma chains, it is you to decide, but hizi vitu zingine zitakufanya uwe utakuwa zuzu. Utaanza kusahau kila kitu, utaanza kusahau hakuna watu kwenyu nyumbani, hakuna, utajisahau wewe mwenyewe, utasahau kuwa hufai kulipwa. Like we are not making people to fear, lakini hizi gifts sometimes it is good to stop using them. Unaweza pewa na ukaiekanisha hapo kwa kona tu. Mtu anakuambia toa rosary, sitaki rosary, sitaki mtu kwa rosary. Kama hataki rosary basi atafute mtu mwenye ana rosary. Because what I have learned from Priska's story, hii rosary yake ilikuwa inamsaidia sana. That is what she told me. Kama si rosary yangu sijui. And now she's back home akiwa mzima. Me, I will just request you guys, you can share the video. Let us learn together. Let us make this world a better place for everyone. Hakuna mtu ako perfect, but if we get something very sensitive like this one, we can share. We can share and help others, wale wenye wanaumia. So Emma, wherever you are, najua uko Riyadh, you will see this video. Tumesha kujua. Tumesha kujua it is better you stop what you are doing because you are going nowhere. Na unajua watu wanasahau, mtu anasahau kuwa kuna watu wanatakanga ati you are breaking boundaries. Unasema tu mimi Mwarabu atanioa tu, hakuna mahali atakupeleka. Hakuna penye atakupeleka, nani atakutembelea kama relative? Tusikubali kutumika vibaya. Let us say no. Tusikubali kutumika vibaya. That is it. So guys, thank you so much for tuning in. Tutazidi tu kuongea kwa pamoja. I want to remind you kuwa ninauza mchele na sukari. Utaingia TikTok live lini nikusalimie? TikTok live huwa naingianga saa 5, 11 a.m. up to 1 every weekday, 11 a.m. up to 1. Hata tumekuwa TikTok saa hii tu. Tumekuwa TikTok, tumeona wasichana wengine wamerudi nyumbani mkono tupu. Unatumia mama yako pesa, unapata amekula yote, sister yako amekula yote. So we have been there. I'm going to share the video na watu wa learn. So TikTok inakuanga 11 a.m. up to 1. Na hapa hivi inakuanga 1 up to 2, lakini leo nimechelewa because ya TikTok ilikuwa refu. Saudi kuna maneno aki mwingine tu alisema amechoka kufanya kazi for 3 years in Saudi na hawataki kumrudisha. Sasa yeye anasema ni heri wamsacrifice ama wamrudishe akiwa box. Amechoka, ajui Kenya anasema. Ni vile tu wanapenda. Unajua watu wengine wanapenda kuextendisha. Waza mtu anaextendisha pesa ikimtosha ndio unaona anaanza kupea watu pressure. That is why tunaambia watu wamalize 24 months mtu aende nyumbani. Yeah. Sawa, mimi huwa live kwa my church nitawajoin. Ah, okay. So na morning devotion tunafanyanga kila asubuhi between 5 to 6 a.m. Mnaweza join ukipata chance, tunaifanyia Facebook. Alafu nataka kwa appreciate wale watu wa The Lucky Mum Family, you are so supportive.
Na pia I have my loyal customers who keep on coming back to buy my goods. Ninauza mchele na sukari. Hii mchele ya Tanzania grade 1 inaitwa Bishori Moshi. In case ukitaka unaweza niambia through my number 0727846930. I do free delivery countrywide ukitaka. Na brown sugar. Pia ukitaka ufanyiwe shopping, unataka kununuliwa maharagwe, hizi materials, sabuni nini, mafuta, reach out to me. I will just help you deliver to your home penye utaniambia ifike. That is the only way I can give back to my fans, because sitaweza ku give back like kwa kila mtu kila mtu, lakini ile yenye naweza fanyia my fans wote kwa pamoja, that is the only thing I can do. Pia naweza kusaidia kukata ticket. Kama umekwama pale kwa ofisi hujui kujikatia ticket ya ndege, unaweza niambia Lucky Mum, niangalilie ticket kutoka Saudi Arabia mpaka Kenya ni ngapi, au kutoka Oman, au kutoka Lebanon. I will just check out na nitakusaidia kukata. Na ninaambia watu hivi kwa sababu sasa hii nimeona agents akiona unarudi nyumbani kabla hujamaliza contract, anakuambia tuma pesa ya ticket, ukituma anakublock. Na inabidi unarudi kazi ama unaanza kuhangaika kwa ofisi. So I'm just also discouraging people waache kutuma pesa kwa agent ati ni ticket, because unaozea kwa ofisi na ticket na agent amechukua pesa yako ya ticket amekublock. So watu wakuwe very careful by the way. Lazima tufunzane ile kitu yenye tunaona inaweza tuokolea. And then kuna wale watu wanapenda agents wao sana sana. Mtu anapenda agent yake, hataki kusikia akiongewa vibaya. Agent wako ukiona mtu wa ofisi yenu ako na shida, ambia agent wako mzuri amsaidie. Usikuje kutuelezea zaidi vile agent wako ni mzuri. I'm just discouraging that. Hao watu wanawaitanga sycophants wa ma agents. Na usione mtu kesi imeletwa alafu unaanza uko busy una type on a serious note vile agent wako ni mzuri. Hiyo it makes sense when your fellow sister or brother is suffering. Ikiwa mtu anateseka, wacha kutuambia uzuri wa agent. Hakuna mtu anataka kuongezea agent bonga points by the way. Bonga points unaongezea agent mwenye anasema, oh, don't you know it is hard to push cases in such countries? So that means it is easier to sell ladies there, but helping them is a problem. Hiyo ndio shida sasa. Unasema mtu anasema hiyo ni country ya wenyewe, ni ngumu kupata msaada. Kama hiyo country ni ngumu, mbona inakuwaje rahisi unapeleka msichana kazi? Unaona? We, mi nilikuja na anointed oil ilipotea kwa bag. Hi ma'am, nashukuru sana kwa advice yako. May God bless you abundantly. Thank you. Aha. Okay guys, thank you so much for tuning in. Wale wenye hamja subscribe kwa channel yangu, you can follow the link. Mkifika pale, mkipata hiyo story ya huyo msichana, maybe kuna vitu zingine nimesahau, you can check out, you can watch, you can subscribe to my YouTube channel. At least pia igrow kama Facebook. So guys, thank you so much. See you tomorrow. Tuonane kesho asubuhi wakati wa morning devotion. Bye.